Dua hiyo imefanyika katika msikiti wa Jamii Zinjibari Mazizini, mkoa Mjini Magharibi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi na mkewe Mama Mariam Mwinyi walijumuika na wananchi, viongozi, mashehe na familia ya marehemu katika dua hiyo.
وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا، آمين.
Akizungumza kwa niaba ya familia, Alhaji Dr. Mwinyi amewashukuru wananchi, mashehe pamoja na wote walioshirikia msiba wa mzee wao.
Niwashukuru wananchi wote wa bara na visiwani kwa kuja kumwombea mzazi wangu hapa Zanzibar. Leo hii sijui ni hitima ya ngapi, maana misikiti mingi wanafanya hitima. Nimekuwa nikipata message, nimekuwa nikipigiwa message, misikiti hii, misikiti hii, kila pahali hitima zinafanya. Si Zanzibar tu, hata bara, Tabora, Shinyanga, Tanga, Lushoto, hata nje ya nchi, Kenya, wapi, tunapata taarifa kwamba wanamfanyia hitma, wanamfanyia dua mzazi wetu. Tunasema kwa kweli mmetufariji sana. Kwa hivyo nimeona ninawajibika kusimama kutoa shukrani zangu kwa wale wote waliohudhuria tokea tumepokea taarifa msiba. Wamekuja nyumbani kule Mikocheni, wamekuja nyumbani hapo Bweleo, wamekuja makaburini, wamekuja misikitini. Alhamdulillah. Na wakati aliwaambia waliokuwa naye kule kwamba jamani, mimi naona kwa hali ilivyo nirudisheni nyumbani sasa. Na baadaye madaktari wake wakakubaliana na hilo. Lakini moja katika maneno aliyotuambia, aliowaambia wale ambao walikuwa wamefuatana nao kule, anasema nikifika tu nyumbani nipelekeni Zanzibar. Wengine tulifahamu kwamba alikuwa anakusudia akifariki, akifa anatakia afie Zanzibar. Sema tukifika nipelekeni Zanzibar. Maneno hayo aliyarudia, hakumalizia kule Uingereza. Alipofika Dar es Salaam, mimi nilikwenda kumuona na wenzangu hapo, alikuwa akirudia mara kwa mara, nipelekeni Zanzibar, nipelekeni Zanzibar. Hatukuweza kumleta kwa sababu alikuwa anapata huduma katika hospitali ile ya Mzena. Kwa hivyo tukamsihi, basi ngoja ukipata nafuu tutakupeleka Zanzibar. Mwenyezi Mungu kamchukua. Kwa hivyo kuna mengi yalisemwa katika mitandao kuhusu usia aloutoa. Ndugu zangu, usia mtu humpa, hutoa kwa familia yake, si kwa watu wengine. Sie ndo tunajua alichohusia, lakini nasema yote yaliyosemwa tunavumilia, tutasubiri. Na si hayo tu, yatasemwa mengi. Na mimi nawaomba ndugu zangu hawa, kuna mengine yatakayosemwa ambayo mnaelengwa ni mie. Kwa hivyo na wao wawe na subira, kwa sababu sitoachwa na familia yangu, tutaunganishwa humo humo.
Baada ya dua hiyo, viongozi wa dini walitoa nasaha fupi kwa familia.
Baada ya utukufu wa sala, basi la pili linakuja birrul walidain. Na ndio maana kuna sahaba mmoja alifahamu yeye kama kwamba wazazi kuwafanyia wema ni hapa duniani, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, wazazi wangu wameshakufa, kuna haki yoyote uwajibu wangu wa kuwafanyia wema baada ya kwamba wamekufa? Akamwambia, naam, yapo mambo ya kuwafanyia. Akamwambia ni kuwasalia.
Ali Rashid, ZBC.